King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Naona kuna mwanadada kapendeza kweli kweli hapa, yuko na mwamba kapiga lasi. Hey, mwamba vipi? Kama kawaida mzee baba. Haya bwana, naona
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Wasioni wanasema sio kutoka dona sisi. Hii ni Simba bro. Hii ni Simba, tunaumia, inatuumiza, tunafika mbali kwa sababu ya Simba hii. Tunaacha mambo yetu.
Unajua kitu kinachoumiza ni kwamba mashabiki wengi wa mpira sasa hizi wanaanza kuwa wanafiki. Umeona?
Mashabiki wengi wa mpira
wanaanza kuwa wanafiki. Hili ndio swala linaloumiza sana. Kwa sababu sisi Simba tunavyokaa kijiweni tunaongea masuala ya mpira. Umeona? Tulivyotolewa na Galaxy tukategemea viongozi wetu watakuwa na timu na kuwaweka sawa wachezaji huku mbele tutembee. Unajua Simba ya sasa haitii matumaini kwa mechi ya kesho. Hii ndio tatizo. Umeona? Simba iliyocheza na Polisi tukasema na Coast itakuwa ni bora zaidi kushinda Polisi. Ila leo tumkuja kuona hivi. Tuna mechi na Namungo. Umeona? Sasa ni kitu ambacho kinatakiwa viongozi wakae na timu waongee, na sisi mashabiki tuache unafiki, tuongee ukweli. Timu ina makipa watano. Kwa nini timu ina makipa watano? Kwa hiyo kuna upigaji umeshafanyika pale. Kwa sababu gani? Unasajili makipa watano. Haya, niambie, ulimwona nani Jeremia Kisubi? Acheze. Haya, sasa kwa nini acheze? Kipa watano akiwa wale wa timu mbili tumewachukua, umeona? Kwa hiyo Jeremia Kisubi hadi leo hajakaa benchi. Tuna kiungo Mzanzibari tumemtoa Kagera, ni fundi, hadi leo hajakaa benchi. Yaani kukaa tu pale, umeona? Kuna ajibu ambayo sisi tunategemea baada ya Chama ni ajibu. Ajibu naye aje kutengeneza nafasi pale, tunamuona naye hayupo hata kwenye benchi, umeona? Timu inacheza hadi mtu unajiuliza wewe shabiki kwamba goli tutapataje? Kwa sababu huoni mfumo sahihi wa kocha kusababisha timu yetu ishinde. Tunaona wachezaji wanatumia uwezo wao, washabiki wanashindwa kusema, watu wataelewaje? Umeona, tukikaa vijiweni hapo tunaongea. Umeona? Umeelewa? Kwa hiyo sisi washabiki tunatakiwa tuwe wazi, tuwaambie viongozi wetu kwamba sasa timu inashuka, ila sisi tunaenda kuporomoka.
Ndio.
Yani timu inashuka, timu yoyote inaenda kwenye kiwango inashuka. Sisi tunakwenda ni kuporomoka. Na kwa nini tuporomoke wakati tumeuza wachezaji wawili ambao kwa bei kubwa? Sisi Afrika tuna Afrika Mashariki tunajivunia kuuza wale wachezaji kwa bei kubwa. Tungesajili wachezaji wa kalba wale, yani kiukweli dirisha kubwa la usajili bro, sisi halijatusaidia.
Dirisha hili la usajili
halijatusaidia. Sisi tunatumia timu yetu ile ile. Umeelewa?
Ndio.
Mashabiki tunaacha hivi, tunaanza kuongea unafiki. Wachezaji wetu tunaotumia ni wale wale. Tunaamka saa 8 usiku tunasikia mtu anasajiliwa. Tunakuja saa 1 usiku tumuone aliyosajiliwa. Hamna kitu.
Lakini hukusikia kwamba kuna mbadala wa Miquissone na mbadala wa Chama Peter Banda
Hamna kitu kilichofanyika bro, mpira umefanyika biashara, na huu ni uongo wa mchana kabisa umefanyika. Huku ni kuangopeana. Watu walisema pale Banda afuliwe Jesse Miquissone. Anaizalalisha. Umeelewa? Yaani washabiki wanaogopa kuongea hivi. Umeelewa? Banda ni mchezaji anaweza akawa mzuri ila si kaliba ya Miquissone. Hili ni swala la kuliongea wazi. Sio kaliba ya Miquissone. Yaani amkaribii. Na tukiongea kama wewe nakupa Banda nakupa na Kibu, wewe unamchukua Kibu bro. Umchukui Banda. Nakupa Banda nakupa Mwilu, unamchukua Mwilu. Umeelewa? Na kama bosi mkubwa ametulia nje, atuambie, umeelewa? Kwa sababu wachezaji wanacheza slow, hawana passion. Simba hii haina favor, yani ile Simba yetu ya kuvutia hatuioni. Umeona? Tungesema tumeuza wachezaji 7, tungesema Simba tumeporomoka, tunaanza upya. Sisi tumeuza wawili. Sisi shida sio kufungwa au shida si kutoa sare. Shida yetu ni kuona Simba yetu inacheza. Hii ndio shida yetu. Sasa timu kile inapoenda inakuwa na pressure na kila mchezaji ana pressure.
Timu haifanyi vile hali anayotakiwa. Hadi muda unajiuliza kocha anafundisha au timu inacheza yenyewe. Umeona bro? Kwa hiyo cha msingi tuwaambie viongozi wetu kwamba ili swala kwamba hatujifunzi au kwa sababu tulitolewa na ile na Galaxy tukajua tumejifunza. Tunaenda kucheza na wale wa Zambia. Kwa timu hii unamfunga nani bro?
Viongozi wanakusikia, kipi kifanyike sasa?
Kukaa na wachezaji. Umeelewa? Na kuanza kufanya usajili wa dirisha dogo. Sisi pale hatujasajili bwana. Wale wachezaji hatujasajili. Tuwafanye usajili wa dirisha dogo na kuamini wakina Ajibu. Umeelewa? Na kuamini wale wazao. Kama Mkude leo umeona pira alilopiga. Leo kacheza, angalia pira alilopiga Mkude. Angalia Kanuti, angalia Mkude. Nakwambia bro, pasi alizopiga leo Mkude kwa dakika 45 ni sawa sawa mechi tatu alizocheza Kanuti pasi zake. Ni sawa sawa mechi tatu. Yaani sisi tuna matatizo. Tunatakiwa tuwe na watu wale wale. Umeelewa? Kwa hiyo kuna timu yetu, kuna timu yetu iko benchi, watu wanalazimisha ule usajili wao ucheze. Ule usajili kama umeshafeli tukubali tumeshapigwa. Kwa sababu hiyo timu yetu hadi sasa hivi tuna makipa watano. Kisubi hatujamuona hata benchi na tunamuelewa. Kila siku unakuta wale wale. Sasa tumesajili wa nini? Tulisajili wa nini? Tulisajili kwa zuia Yanga. Hii timu yani unatoka nyumbani unaumia. Unatoka nyumbani yani kuna muda unawaza sasa hapa tunafunga fungaje? Hapa tunafunga fungaje? Kwa hiyo mashabiki waache unafiki, wakikuta media wapeleke ujumbe kwa watu. Umeelewa? Upeleke kwa sababu sisi tunakaa kijiweni tunaongea kuhusu Simba yetu. Na tunaongea vitu vingi vya Simba yetu. Na kuna muda tunawaambia watu timu hatuna.
Nani anawaambia?
Umeona? Tukaa vijiweni kuna muda tunasema timu hatuna. Kwa hiyo kuna muda
Sikiliza. Hapa sisi viongozi wetu wameshasema timu yetu kuna wahujumu. Turudi hapa kwenye wahujumu hapa. Subiri babu. Timu yetu kama inahujumiwa.
Nataka niongee kitu kimoja.
Alafu benchi la ufundi hili wamelivunja.
Kuna kitu kinaitwa kipindi cha mpito.
Benchi lile watoe lote.
Sawa? Kuna kitu kinaitwa kipindi cha mpito. Sawa? Bill Gates aliwahi kuwa tajiri namba 1. Sawa? Lakini saizi kashuka. Kuna tajiri namba 1, si ndio? Simba wakati inafanya vizuri, wengine wanafanya vibaya, si ndio manake? Kwa hiyo saizi kuna watu wanafanya vizuri, Simba anafanya vibaya, si ndio? Sisi mashabiki tunatakiwa tuwe mfano. Sawa? Kwa sababu aina ya wachezaji ambao tunao ni wazuri, aina ya wachezaji ambao tunao wametupa ubingwa mara 4 mfululizo. Sawa? Wametufukisha robo finali mara 2 mfululizo ndani ya miaka 3. Sawa? Hakuna timu yoyote Tanzania iliwahi kufanya haya matukio, si ndio manake? Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwaheshimu wale wachezaji, sisi tuheshimu wale viongozi, sisi tumuheshimu mwekezaji wetu, si ndio? Kwa maana kwamba kuna leo na kesho, binadamu anakufa na anazaliwa, si ndio? This is a football, si ndio manake?
Kuna leo na kesho, unafikiri kesho mambo yatakuwa tofauti na leo?
Lakini Yani Simba ndio hii na mashabiki wake ndio sisi tunaendelea kuwa mashabiki wake. Ila tu neno moja, Simba bado ipo juu. Vipindi vya mpito huwa vinatokea kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Sawa? Manchester juzi kala 5, Bayern juzi kala 5, Man City jana kafungwa 2-2, sawa? Liverpool ka draw, Arsenal kapigwa 3 mfululizo, saa hizi ana mechi 8 hajafungwa. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo tufike muda tuutambue mpira kabla ya kuwa mashabiki. Tuache ushamba, tuanze kupenda mpira kabla ya timu. Mi Simba tangu nizaliwe nitaendelea kuwa Simba. The Simba forever, siwezi kubadilika. Mnanielewa? Kwa hiyo mashabiki tujifunze kupenda mpira. Sawa? Hii ndio Simba na Simba ndio bingwa mara 4 na saa hizi bingwa mtetezi. Ujumbe kwa wachezaji. Ujumbe kwa wachezaji. Tunawapenda wachezaji wote waliosajiliwa, wanaopata nafasi ya kucheza na wasiopata nafasi ya kucheza. Hao wapo kwenye familia ya Simba. Tunawapenda wachezaji wote na tunawaamini. One day, one yes. Tunateseka nao, tunafurahi nao. One team, one. Asanteni jamani.
King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Naona kuna mwanadada kapendeza kweli kweli hapa, yuko na mwamba kapiga lasi. Hey, mwamba vipi? Kama kawaida mzee baba. Haya bwana, naona
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, simsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?